Sasa leo naomba niwasimulie story juu ya maisha yangu kidogo, na msiponisikiza pia ukuta siko na masikio, sitanisikiza. Nilikuwa kijana mdogo nikiwa na miaka 14 after kumaliza class 8, nikaamua nifungue ka biashara kidogo hapo kwetu nje kwa barabara. Sasa jioni moja, kijana moja alikuwa ameajiriwa na pasta, alikuja kwa kipanda yangu kama amechangamka sana, akaambia maboys ni aje, leo nimeomoka, kila mtu sasa apewe donati moja moja. Na mimi nikachangamka haraka haraka nikijua biashara imeivana. Haya, hiyo siku ikaisha hivyo. Asubuhi na mapema mimi nikaamka, nikaenda kwa market kuendea zingine. Sasa hiyo asubuhi naye pasta amekuja home, kama ameshika moto aje, akakuja pa pa pa, kakongaonga mlango ya kitchen pa pa, hey. Mama akafungua kufungua, akaona ni pasta amekula moto. Kauliza pasta, kwani kuna shida gani pasta? Tumekasirika hivyo. Pasta akaambia mam, unauliza kuna shida gani? Na unajua venye kijana yako amenifanyia vitu mbaya. Mama akamuuliza kwani kijana yangu amefanya nini? Akasema kijana yako siku hizi amegeuka akakuwa mwizi. Mama akasema he, amekuwa mwizi tena? Ameiba nini? Pasta akaambia mam, kijana wako na kijana mwenye nimeajiri kazi wameniibia 300. Mama akaambia pasta, sasa kama amekuibia sijaona sababu yako kutonisalimika. Pasta akasema hapana, mimi sitaki salamu. Mama akamwambia pasta, sasa umesema malalamishi yako, lakini tungemngoja juu ameenda sokoni akuje tumuulize hiyo maneno. Pasta akasema hapana, tunapelekana mbele. Mama akasema ni sawa, na pasta akaenda akiwa amekasirika sana. Sasa mimi kutoka sokoni na baiskeli yangu kufika home, mama amenikulia moto. Nikauliza mamu, kwani kuna nini mama? Mama kaniambia unasema kuna nini na pasta ametoka hapa akiwa amekasirika sana. Nikamuuliza mamu, kwani nimefanya nini? Akasema wewe na kijana wa pasta mumeibia pasta. Nikaambia mamu, wewe unanijua tangu nikiwa mdogo sijawahi iba. Sawa. Mama akasema sasa itabidi uende ukamueleze. Mimi nikashika moto pia. Tunajua kwa kisiwa venye inaumanga pia. Nayo nayo kwa pasta. Kufika kwa pasta sikupewa chance ya kujiexplain. Nilipata vijana wawili wakitandikwa. Ule kijana mmoja mwenye alikuwa ameajiriwa na pasta na kijana mwingine pia alikuwa muhusika wa kukula zile donut. Pia mimi nikawekwa kwa hiyo group. Nikanyoroshwa. Nikanyoroshwa mpaka nikakanyangwa mguu vibaya sana. Sijui venye kuliendelea endelea, babangu mdogo hakuwa anapita hizo area. Akaona mimi nanyoroshwa. Na yeye akuja kama amejam. Akapata mwenye alikuwa anatuchapa alikuwa ni mzee wa kijiji. We, alikuja ameshika mzee wa kijiji mahapa kati, mangumi. Tua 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 tua. True story. Hii na pia leo ni true story. Ikakuwa ni aje naye nani mzee wa kijiji kuonwa 1 2 1 2, si akakimbia. Hiyo wakati hakukuwa na simu. Akachukua bike. Akaenda akaendea chief, akakuja na nduthi. Aya, hiyo harakati ya kukuja na nduthi, naye mamu naye akakuwa amefika juu amesikia visanga zime happen. Chifu kukuja akasema hii maneno hata ni, pia mimi wacha nisikie vizuri. Sasa hapo sasa kila mtu kumetulia, kuna maneno, si mtu amepewa time ya kujiexplain. Chifu akauliza kijana wa huyo alikuwa ameajiriwa na pasta, sasa wewe hebu tuambie hii maneno vizuri, juu usipoongea ukweli wewe utaozea ndani. Kijana akasema kusema ukweli, Hao vijana wawili hawakuhusika na hii wizi. Mimi mwenyewe ndio niliiba. Alafu juu nilikuwa naendanga hapo kwa hiyo base yao jioni, naona venye maboys wanachangamuka na mimi sina kakitu, nikaona pia mimi niwachangamshe. Sasa mamu naye akakula moto, akauliza pasta, wewe umekuja kwangu na hujataka kunisikiza. Kijanangu amekuja kwako na pia hujataka kumsikiza. Kwani kuwauzia donut ilikuwa ni hatia? Unaelewa? Kufikia hapo mamu hata hakuongea maneno mopo, akanishika mkono akaniambia, wewe fanya hivi tuende home. Kutoka hapo mamu hakuenda hiyo church.
Kukakuwa kuna chuki
ya mam ama familia yetu na familia yao, na tuko majirani. Okay, hii story napeana kwa sababu ukisha kuwa na hekima kidogo, vitu zingine si must ukimbilie, hata kama zinakuuma. Nasikia Chris? Wakati mtu amekuja amekuaccuse umefanya kitu jambo fulani na hujalifanya, si vizuri kushinda ukijitetea. Eh, sijafanya. Hiyo yote ni mdomo. Unafaa kuwa na only two words. Sijafanya hivyo na siwezi kukufanyia hivyo, na ufunge mdomo yako. Na ukiona kama anaendelea, ni vizuri kama kuna nafasi unaweza toka na uende tu. Juu the more utaendelea kuongea, the more ina hurt, inakuhurt ndani ya moyo, unaona? Na pia yeye ako na uchungu juu amefanyiwa kitendo na ameambiwa ni wewe. So hapo mnaweza shikamana vita na muuane ama mpelekane hasara kubwa sana. Kwa kuzuia moyo wako usiumie zaidi na kwa kuzuia pia maneno mabaya sitendeke, ni vizuri utoke na ufanye nini? Na uende. Umenielewa? Kujitetea sana, the more unaendelea kuongea sana, the more unaendelea kuumia. The more unaendelea kuongea, sikufanya, the more unaendelea kuumia sana. So cha muhimu ni hiyo. Kama umemwambia hivyo na hajaelewa na hajakuelewa, toka uende. Unaona? Itafanya life yako ikue nzuri ya baadaye. Unanielewa Joy? Juu wewe unapendanga kujitetea sana. Wakati unaambiwa kitu hata kama hujafanya, ni vizuri tu unasema mimi sikufanya hivyo na siwezi fanya hivyo. Na unanyamaza sasa. Lakini ukizidi ukiongea mingi mingi, unazidi kuumia ndani. Na hiyo kuumia ndani na kuweka hasira inafanya vitu mingi, unaweza stukia hata mmefanya vitendo hazikuwa zinafaa zifanyike kwa wakati huo. So message yangu ni hiyo. Umenielewa? Juu ni ngumu sana kujiprove innocent kwa mtu mwenye ako na hasira na wewe. Ngumu sana. Naachia tu, nasema ukishajua ukweli utarudi chini. Na akishajua ukweli sana kujanga narudi chini, anasema ni aje, pole, nilifanya, so unanielewa? Lakini wakati alikuwa anaongea hakuwa anasema pole, ni kavita kangeshikamano hapo. Na story yangu imeisha. Sawa?